Kipindi cha Ayubu cha mapito yake, marafiki wakabadilika, wakamwacha Ayubu. Ayubu akasema nitaendelea na Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Wanaomtegemea Bwana, hata kama jaribu liende kwa muda mrefu, Bwana ameahidi ya kwamba jaribu lilitupata katika hali ya kawaida wanadamu, lakini yeye ni mwaminifu, atafanya mlango wa kutokea. Ninachoamini kuna mlango wa kutokea, ila ninachokuomba usiache kumtegemea Bwana. Usitoke madhabahuni kwa Bwana, usitishwe na chochote. Unaweza ukapitia jambo la kukusumbua kwenye familia, usiache kumwabudu Bwana. Ndoa inaweza ikawa na shida, usiache kumwabudu Bwana. Watoto wanaweza kukukwaza, usiache kumwabudu Bwana. Mshirika mwenzako anaweza akawa sababu ya kukukwaza, usiache kumwabudu Bwana. Aliyekuokoa ni Yesu, anaitwa sema sitaaibika. Sema sitaaibika. Sema nimekukimbilia Bwana, nimekutegemea Bwana, sitaaibika. Ile nyumba hata kama bado sijaingia, naamini itaisha, nitaingia. Sitaaibika, sitaaibika. Anasema binti ataolewa hapa, hautaaibika. Nasema kuna mtu anapata biashara hapa, hautaaibika. Kuna mtu uponyaji sasa unaingia ndani yake. Touch. Pokea uponyaji, hautaaibika. Asema Bwana majeshi, hautaaibika, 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 hautaaibika wewe, hautaaibika wewe, hautaaibika wewe, hautaaibika wewe. Usiondoke kwenye miguu ya Yesu. Hautaaibika, hautaaibika, usikate tamaa, hautaaibika. Haleluya, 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 haleluya. Nimekuja na ujumbe wanaomtegemea Bwana na wanaomkimbilia Bwana, ahadi ya Bwana ni hii, hawataaibika, hawataaibika, hawataaibika. Januari mpaka Disemba hawataaibika. Ayubu anasema, Daudi anasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kumuona mwenye haki akilala njaa na watoto wake wakiombaomba mkate barabarani. Watasomeshwa hao, watakuwa hao, watapata kazi yao, wataoa na kuolewa hao. Hautaaibika, hautaaibika, hautaaibika. Bwana anasema ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi mioyoni mwetu ataikamilisha. Mtumishi wa Bwana, hautaaibika, hautaaibika kwenye huduma yako, hautaaibika. Yuko aliyekutuma, yuko aliyekuita, anasema hautaaibika. Biblia inasema, neno la Bwana linasema, Ibrahimu, Bwana amemwambia Ibrahimu, toka nenda kwenye ile nchi niliyokuambia kwamba uende, niliyokuambia. Ibrahimu anaondoka kwa ndugu zake, wazazi wake wanamwambia Ibrahimu, huko unakokwenda utafanikiwa. Ibrahimu anasema kwa kuwa Bwana amenituma, wacha niweze kwenda. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu amekaa muda mrefu, anamcha Mungu vizuri, anamwabudu Mungu vizuri, anamtegemea Mungu vizuri, lakini Ibrahimu akawa hana mtoto. Wamekaa, ndugu zake wanamuuliza Ibrahimu, shida ni nini? Wewe ni mwombaji sana, mbona hujapata mtoto? Ibrahimu anasema bado namtegemea Bwana, bado namtegemea Bwana, bado namwamini Bwana. Anasema mbona umri wako unaenda? Anasema bado namtegemea Bwana, bado namwamini Bwana. Anasema mbona unatoa sana sadaka, lakini mbona Bwana amekunyima mtoto? Anasema bado namtegemea Bwana, bado namtegemea Bwana, bado nimemkimbilia Bwana, sitamwacha Bwana. Watu wanamshangaa Ibrahimu. Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie mwana wa Mungu, nataka nikwambie, pamoja na kwamba tuna Bwana, kupita kwenye majaribu sio kwamba Bwana ameondoka juu yetu. Kupita kwenye wakati mgumu sio kwamba Bwana ametuacha. Ni kipindi tu ambacho Bwana anatengeneza maisha yetu na kuziweka imara imani zetu, ili ya kwamba tujue mahali tunapoenda. Unachotakiwa kukilinda ni imani yako, ukaa vizuri na Bwana. Usikubali utoke madhabahuni pa Bwana wakati unapita kwenye majaribu. Wakati unapita kwenye majaribu, kukaa na Bwana ndio Usalama wako, kwa sababu unamsubiri atakayekuvusha, kwa sababu unamsubiri atakayekuvusha. Yupo atakayekuvusha aliyesema katika Isaya 43 ule mstari wa 3 ya kwamba hata kama tukipita katika maji mengi hayatatugarikisha, hata tukipita katika moto hautateketeza. Hiyo ndio ahadi ya Bwana. Ibrahimu anawaambia subiri. Anasema muda unaenda Ibrahimu. Ibrahimu anawaambia subirini, subirini. Biblia inasema kwamba alimhesabu kuwa mwaminifu. Ibrahimu hakuacha kumtolea Mungu sadaka. Ibrahimu hakuacha kumtumikia Mungu. Ibrahimu hakuacha kumwabudu Mungu. Biblia inasema siku moja akiwa ameketi nyumbani kwake, wakaja malaika. Walipokuja malaika, bado Ibrahimu anamtegemea Mungu. Akachukua mwanandama akamchinja. Sara alianza kuchoka imani, kwa sababu hata wageni walipokuja hakuwapokea. Lakini Ibrahimu bado imani ilikuwa imara. Nataka nikwambie, na iombee imani yako isilegee mpaka muujiza wako uone, na hata muujiza wako ukipatikana uendelee katika jina la Yesu Kristo. Wale malaika walipokuja, Biblia inasema ya kwamba wakamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Neno la Bwana linasema katika Waebrania 11 mstari wa 11, kwa imani Sara na Ibrahimu walimhesabu Mungu kuwa mwaminifu. Hata walipochelewa walimhesabu kuwa mwaminifu. Yeye aliahidi kwamba atawapa, na kweli Bwana akawapa. Wanaomtegemea Mungu wanamhesabu Mungu kuwa mwaminifu hata kama wamelala njaa. Shiribahasa tarabahata rabashata parabatia. Wakati wenzao wanafunga ndoa, ni harusi imetokea kanisani, tena anakuwa kielele, yeye ndo anakuwa sendekele chakula, anacheza kabisa. Maana anajua kwamba hivi umri au una shida, na mimi nitachezewa tu, acha nicheze wenzangu. Wanaomtegemea Bwana hawataibika, hawataibika. Nimekukimbilia Bwana ili nisiaibike milele. Sema tena mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Kwa hiyo yule mwanamke aliyetoka na damu alipoamua kwamba nitaenda kwa Yesu, alipomkimbilia tu Bwana, aibu ikakata. Sikiliza nikwambie, usiwakimbilie wanadamu kwanza, mkimbilie Mungu. Mungu awaamuru wanadamu wako chini. Sikiliza, usipige magoti kwanza kwa mwanadamu kabla hujapiga magoti kwa Mungu. Piga kwanza magoti kwa Mungu, mwambie Mungu, nataka jambo hili. Yeye ndio atawaamuru wanadamu, watakupa, watakusaidia. Yeye awashurutishe wanadamu. Kwa hiyo namba moja tunamkimbiliaga Bwana. Sikiliza, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema katika kitabu kile cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5. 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 Neno la Bwana linasema, tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, usiwe mwenye hekima, usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako yote na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai. Sikiliza nikwambie, Bwana anatufundisha ya kwamba tusitegemee akili zetu. Nitazame nisikilize, tazame nisikilize. Bwana anapoona umeng'oa kutumaini mwenyewe uwezo wako, Umejikataa kujiongoza mwenyewe. Tunapozungumza hali ya kumkimbilia Bwana au kumtegemea Bwana au tegemeo kwa Bwana, ni hali hii. Ni hali ya kuwa, ni hali ya kuwekeza moyo na ufahamu wako na kuwa na hakika na Mungu katika upataji wa msaada kabla ya kitu kingine chochote. Ni hali ya kuwekeza moyo wako, ufahamu wako, kuwa nina uhakika mahali penye shida, mahali penye hitaji msaada, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Hiyo ndio hali ya kumtegemea Mungu. Hiyo ndio hali ya kumkimbilia Mungu. Unapozungumza kumkimbilia Mungu na kumtegemea Mungu, sikiliza, wewe kama una uwezo tu, umeumwa tu kidogo, unaondoka kwenda hospitali. Umeumwa tu, unamwambia naombeni bima yangu. Fulani, chukua bima yangu nipeleke hospitali haraka. Peleke haraka hospitali. Hicho ni kiburi cha kwamba una fedha, cha kwamba una bima. Lakini kitendo cha kwamba umeumwa alafu unapiga magoti kwa Mungu, unamwambia Mungu, wewe ni mponyaji, unaitwa Jehova Rafa, naomba ponya mwili wangu, naomba ponya afya yangu, naomba nisaidie, naomba nitegemeshe. Hiyo ni hali ya kuonyesha umemtegemea. Kule tunakotaka kwenda, yale mambo tunayotaka tufanikishe, ni muhimu tutafute kuwa na Mungu. Ni muhimu tutafute kumtegemea Mungu. Ni muhimu tutafute kuambatana na Mungu. Chochote kinaweza kututoa tuache kumtegemea. Unajua majaribu yanaweza kukutoa uache kumtegemea Mungu. Biblia inasema Asa akaumwa. Alivyoumwa akawaambia watu wamtafute mtu mwenye pepo aje mtibu. Akaumwa. Kwa alivyoumwa, kwa sababu alichoka, akasema mtafute mtu mwenye kuagua aje kuagua. Kwa hiyo chochote kinaweza kufanya utoke kwenye kumtegemea Mungu. Ukitoka kwenye kumtegemea Mungu unaingia kwenye laana. Maana anasema amelaaniwa mtu yule amtegemea Bwana, amtegemea mwanadamu, aliyemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amwacha Bwana. Sikiza nikwambie, unaweza ukawa unakuja kanisani lakini moyoni mwako umemwacha Bwana. Nataka nikupe siri hii. Kitu cha kwanza ambacho shetani anakifanya kwako kwenye maisha yako ya kiroho ni haya, ni hiki. Shetani anaiachilia hofu. Hofu ikishaingia, hofu ya maisha, ya kwamba hutaweza kufanikiwa, hautaweza kuoa, hautaweza kujenga, hautaweza mahali popote ulioko hapo kwenye ibada na unaonitazama kwenye video, jitahidi sana uniangalie, usibaki kwenye Biblia yako. Unaponiangalia imani yako inajengeka. Sikiza, narudia tena kuelekeza jambo hili. Shetani akitaka haribu maisha yako ya kiroho, anaanza kujenga kwanza hofu. Hofu ya nini? Hofu ya maisha. Anaanza kuonyesha huwezi kwenda, hauwezi kupiga hatua, hauwezi kufanikiwa. Hofu ikishakomaa inaua imani. Kwa hiyo na Mungu anasema katika Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Kwa hiyo imani yako ikifa, unaacha kuto kumwabudu Mungu. Na kama unakuja kanisani, unakuja tu kutimiza sheria ili mradi tu. Na unakuja tu kutimiza sheria ili mradi. Na ukianza kuishi maisha ya kutimiza sheria ili mradi, kinachofanyika ni hiki: unaanza kunung'unika kwa sababu unakuwa haumuoni Mungu. Kwa umeingia ibadani, mwenzako anasema ibada leo mchungaji alihubiri tukajazwa Roho Mtakatifu, tulimuona Bwana. Wewe unasema mimi sikuona. Mimi mwanzo mwisho nililala usingizi. Mwanzo mwisho nilichoka. Kwa nini? Shetani amefikia hatua ameila imani yako. Na shetani akishambulia imani yako, kinachofuata ni malalamiko. Na ukianza kulalamika ukiwa ndani ya wokovu, unajiingiza kwenye laana. Narudia tena, shetani. Ndio maana kila mara Bwana anatuambia neno, usiogope.